Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapoendelea kuombeana na kutakiana kila baraka katika kipindi hiki cha Kwaresima, napenda niwaletee vile vile matashi mema kutoka kwa Baba Mtakatifu Francisco ambaye tulikutana tarehe 15 kwa maongezi ya faragha, na akaniomba nilete salamu zake kwenu na maombi yake kwenu, hayo ya kuombea nyinyi kwanza, vile vile na sisi kwamba tumuombee yeye katika shughuli zake anazozifanya, utume wake, na hivyo kuliombea kanisa letu lote la kiulimwengu. Sikuwa jimboni hapa kwa karibu wiki tatu sababu ya shughuli nilizokuwa nazo huko Roma, kwanza mikutano na baadaye ilikuwa ni hilo la pekee la kupokea kanisa ambalo nilikuwa nimepewa na Baba Mtakatifu wakati nimeingizwa katika jopo la makardinali. Kawaida kila kardinali anakuwa na kanisa. Sasa yako makanisa ambayo yanaelezeka kwa namna tofauti, lakini basi nisema anakabidhiwa kanisa yeye kama kardinali ambaye anakuja sasa kuwa karibu na huyo Baba Mtakatifu katika kumshauri na vile vile katika shughuli zote hizo za kichungaji. Kumbe kama mlivyoona, napenda niwashukuru sana wale wote wa mawasiliano, ndio hawa ambao walituwezesha ili tuweze kuliona hilo tukio lililofanyika tarehe 18 Jumapili iliyopita kwenye juma la kwanza na Jumapili ya kwanza ya Kwaresma. Kumbe tumekabidhiwa, ni mimi, lakini mimi niseme ni jimbo kuu vile vile la Tabora, kanisa la Mtakatifu Maria ambalo kama mlivyosikia linavyosomeka wa mlima huo mtakatifu. Ni kanisa ambalo liko mjini Roma hapo. Kumbe kwetu wa Tanzania na kwetu sisi hasa wana jimbo kuu la Tabora tulifurahi sana kushiriki pamoja na wana jimbo la Roma. Kwa kweli hilo kanisa liko katika jimbo la Roma, na ni kwa sababu tu hiyo basi hao makardinali ambao wanapewa hayo makanisa wanakwenda ni kuingia katika jimbo hilo la Roma. Zikiwepo sababu mbili muhimu. Sababu ya kwanza ni hiyo ya kutaka kuonesha uhusiano wa karibu kabisa unaokuwepo kati ya huyo kardinali ambaye ni askofu anatoka katika jimbo lake au anakuwa na shughuli fulani hapo Roma au sehemu yoyote ile anakokuwa, pamoja na huyo Baba Mtakatifu. Kumbe ni uhusiano wa huyo mtu pamoja na Baba Mtakatifu. Lakini kwa namna ya pekee vile vile ni uhusiano unaokuwepo kati ya makanisa mahalia. Mimi natoka katika jimbo kuu Katoliki la Tabora, lakini naenda katika kanisa la Roma. Sasa napoenda katika kanisa hilo la Roma ambako mkubwa wake ni huyo Baba Mtakatifu, kwa hiyo ni kanisa mahalia na kanisa la kiulimwengu, tunakuwa pamoja katika kazi hizo za kichungaji. Kuna maelezo mengi ambayo unaweza kuyatoa, lakini cha muhimu ni uhusiano unaokuwepo kati ya huyu mchungaji anatoka nje anakuja katika jimbo hili la Roma kufanya kazi pamoja na mchungaji mkuu ambaye ni Baba Mtakatifu akiwa ndiye mkuu wa kanisa hilo la Roma. Kumbe ni hayo ambayo yalikuwa yamenipeleka kule, lakini niseme wazi kwamba nimefurahi kukutana na hao watu mbalimbali ambao na wao pamoja na mengi tuliyoshirikishana hasa katika huo mkutano tuliofanya ambao ulihusu liturujia. Ndio hizi liturujia ambazo tunaziadhimisha, ambazo zinalenga hasa hilo la ukombozi, kutukomboa sisi. Tutakombolewa kupitia katika liturujia tunazozifanya, lakini iwapo kweli hayo yote tunayafanya, maadhimisho yote tunayafanya yatatuleta karibu kabisa na baadaye kutuunganisha pamoja na huyo Mungu ambaye leo kama tunavyosikia ni Mungu anayeleta furaha, furaha ambayo wale wanaoiona, huo utukufu wanaouona, basi hawataki waondoke, wanataka wabaki pale pale, wakae na huyo Mungu ambaye yeye furaha anayoileta ni furaha isiyoisha, ni furaha ya umilele. Ndugu zangu, tuko katika kipindi hiki cha Kwaresma. Katika Jumapili hii ya pili ya Kwaresma, wazo kuu ni hilo, ule ukaribu wetu. Sasa tunapozungumzia na hiyo liturujia ambayo inabidi tulete katika muungano huo kati yetu sisi na Mungu kupitia kwake Kristo mwenyewe, ambaye leo ndio anatajwa wazi kwamba tunapaswa tumsikilize, na kupitia kwake kwa vyote ndio tutakuja kuwa katika muungano huo wa pekee pamoja na Mungu Baba yetu. Ndugu zangu, Jumapili hii ya leo ina wazo hilo kubwa sana. Kwanza ni wazo linalotuleta katika imani. Tunaalikwa Jumapili hii ya leo katika Kwaresma tukuze hiyo imani yetu katika huyo Mungu mmoja ambaye ndiye pekee atakayetukomboa. Hilo limeelezwa vizuri katika somo la kwanza na katika somo la pili. Imani katika Mungu wetu. Ibrahimu ambaye ni baba yetu wa imani, ambaye wanasema kwamba yeye ameamini katika yale ambayo hayawezekani, ndio haya ya leo tunayasikia. Lakini kwa imani yake hiyo imemletea furaha kubwa sana, na akazipata hizo baraka nyingi sana ambazo zinakuja kutajwa pale mwishoni kabisa, baada ya kuwa ameyasikia yote akayafuata yote ambayo alikuwa anaogopesha. Wewe ulishaniahidi mimi, sikuwa na mtoto katika umri wangu huu wa uzee, hata huyo mke wangu katika umri wake huu unatupa mtoto. Sasa huyo mtoto Isaka unayomtupatia, baadaye unataka kumchukua. Sasa huyu mtu asingelikuwa na imani akayafuata yale aliyopewa, aliyoelekezwa, basi labda hata hizo baraka alizokuja kuzipata baadaye asingeweza kuzipata. Imani pekee ndiyo itakayokuja kutukomboa, ni imani pekee itakayokuja kutuletea furaha isiyo na mwisho, kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu huyo. Ndiyo, kamchinje huyo mtoto, mtolee sadaka. Kwa imani anakubali, pamoja na kwamba kwa wote atakuwa na wasiwasi, lakini kwa imani hiyo aliyokuwa nayo akataka kumtolea sadaka huyo mtoto. Mungu ana mipango yake. Malaika anamtokea kama tulivyosikia katika maandiko, kuna sababu ya kuyarudia yote yaliyosemwa. Anamzuia asifanye hicho ambacho mwanzoni alikuwa ameambiwa akakifanya, na badala yake inakuja furaha inayomtokea baada ya kuwa sasa kutolea sadaka huyo mtoto wake, anakuja kuitolea sadaka huyo mwanakondoo ambaye analetwa aweze kumtolea huyo sadaka. Ndugu zangu, huu ni mpango wa Mungu ambao unawezekana, lakini si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu tu ya imani kuu katika yeye huyo ambaye anakuja kutukomboa. Imani hiyo vile vile ni imani ambayo anaeleza Paulo katika waraka wake kwa Warumi. Ni imani katika Mungu huyo ambaye hawezi akatutupa. Ni Mungu ambaye ametupenda hivi kiasi kwamba akamtolea mwanaye sadaka, huyo ndio Kristo mwenyewe ambaye alikufa akafufuka, lakini amekaa kuume kwake Mungu mwenyewe. Namalizia Paulo akisema kwamba ndiye huyo anayetuombea, ndiye huyo atakayetuelekeza, ndiye huyo ambaye kwa kweli anatuimarisha sisi katika hiyo imani ambayo leo tunakumbushwa tuwe nayo na tuimarishe. Kristo huyo ambaye inabidi sasa yeye atuimarishe katika imani yetu, na hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, ni Kristo anayetujia kutoka katika neno lake ambalo tunalipokea kila siku, kwa na mafundisho mbalimbali. Sasa siku hizi katika kipindi hiki cha Kwaresma, hata baada ya misa tunazoziadhimisha, baadaye kunakuwa na kipindi maalum kwa ajili ya mafundisho hayo. Neno la Mungu linakuja linatushukia. Tunaalikwa kwa namna ya pekee tumsikilize huyo Mungu kupitia katika neno lake hilo.
Tunazo hizo sakramenti ambazo kwazo nazo Mungu huyo anakuja kwetu, sio tu sakramenti ya Ekaristi, lakini iliyo ya muhimu na ya kwanza kabisa hiyo ambayo kwayo sisi tunaunganika pamoja na huyo Mungu kupitia kwake yeye Kristo ambaye yuko pamoja nasi muda wote katika maumbo hayo, yeye aliyependa kubaki na sisi katika sakramenti ya Ekaristi ambaye ni msingi, chimbuko na mwisho wa maisha yetu na utume wetu sisi waamini. Kuna hizo sakramenti nyingine vile vile tuko tunajiandaa hawa watakaokuja kubatizwa wakati wa Pasaka, sakramenti ambayo inakuja kutuleta vile vile ya ubatizo katika muungano huu wa pekee pamoja na Mungu. Ziko sakramenti hizo nyingine ambazo wengine wako sasa wanavutwa katika kipindi hiki tulipoalikwa tangu ile Jumatano ya Majivu, tumrudie Bwana, tusiogope, yeye ni mwingi wa huruma. Yoeli anatuambia ni wakati unaokubalika, twende. Kumbe wako watu wengine wanajiandaa sasa ili waweze, kama ni kurekebisha, kama sakramenti ya ndoa wanakwenda wakarekebisha sakramenti yao ya ndoa, au kama ni kuimarisha ile sakramenti ya ndoa katika maisha yao ya ndoa, wako hao vile vile ambao wanamwomba Mungu waiboreshe, waineemeshe hiyo, lakini kwa vote kupitia kwake Mungu mwenyewe hiyo sakramenti ya ndoa. Sakramenti ya kitubio ni wakati huu sasa tunataka tumrudie Mungu. Tunaalikwa wote tujisafishe, tujitizame, tukoje, tumesimama wapi, kama kweli sisi mbele za Mungu huyo ambaye anatuita anataka tuungane naye tunastahili au hapana. Ndio kipindi hiki cha Kwaresma. Lakini yote hayo tukiyafanya kwa furaha, sasa ndio liturujia inapokuja hapa. Yasije hayo ya nje yakatuharibu, yasije hayo ya nje yakatufanya tuyakose yale yaliyo ya kweli. Ndio hapo sasa linakuja hilo la pili ambalo linaletwa na hilo somo ambalo tumelisikia au sehemu ya Injili ya huko kugeuka sura kwa Bwana wetu Yesu Kristo na fundisho linalokuja. Tumeshakuwa na imani ndio, lakini bila imani hiyo hata kugeuka kwa sura kwa Bwana wetu Yesu Kristo hutakuelewa. Hata hao mitume ambao kwa imani waliokuwa nayo wasingeliweza kuelewa huko kugeuka sura kwa Bwana wetu Yesu Kristo bila imani yao. Lakini kugeuka sura kwa Bwana wetu Yesu Kristo inabidi na kwenye kutuletee katika nafasi nyingine ya pekee hiyo ya kutambua ni kitu gani ambacho inabidi tukifanye. Ndugu zangu, kugeuka sura kwa Bwana wetu Yesu Kristo kunatualika na sisi tuweze kutembea katika mwanga. Huyo Kristo tunayemwamini, huyo imani ile ambayo tunataka kwamba iimarishwe, ni imani ambayo haitaletwa na mtu mwingine yeyote yule, kama ni nje ya Kristo mwenyewe ambaye ndiye mwanga, ambaye anageuka na anakuja kuuleta huo mwanga kwa hao ambao wanamtizama, na kwa mwanga huo wanabadilika. Hao ambao walikuwa labda na wasiwasi, leo kwa kugeuka sura Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni mwanga utakao kuja kuwaongoza hao, unawaimarisha kwanza huo mwanga. Kama walikuwa katika wasiwasi, wanakwenda sasa Yerusalemu. Ni safari ambayo inawapeleka wakisindikizana pamoja na Kristo katika hilo la mwisho kabisa, sadaka atakao kuja kuitolea, ambayo kwa kweli kwa kutizama kile kitakachotokea, na kweli kama mnavyofahamu historia nzima ya mateso ya Bwana Yesu Kristo haikuwa rahisi, lakini hao walioimarishwa tayari, alipotokea huyo katika utukufu na kawaonesha hicho ambacho kinakuja, basi aliwaimarisha kwa namna ya pekee, lakini si mwingine ni yeye mwenyewe Kristo. Ndugu zangu, kugeuka kwa sura, kugeuka sura kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwetu nasi iwe ni wakati unaofaa, wakati wa kujiuliza, je, sisi ni mwanga upi ambao unatuongoza, au ni vitu gani ambavyo tunavitafuta ambavyo kwavyo vitakuwa kwetu ni mwanga au vitakuwa kwetu ni vitu vya kuja kutukomboa. Katika kipindi hiki cha Kwaresima tunaalikwa sasa tuanze kuyatazama haya ambayo tunayachagua au ambayo tumekuwa tukiyataka sisi tukiyapenda. Tunapoambiwa kufunga, tunapoambiwa kutolea sadaka, ni kwa nini kusali?
Tunatazama yale ambayo tumekuwa tukiyafanya na yale mengine ambayo labda inawezekana hatukuyafanya. Sasa ndugu zangu, kugeuka sura kwa Bwana wetu Yesu Kristo kunatualika kwamba sasa tuyafanye yale ambayo ni Kristo mwenyewe anayotuangazia tuyafanye, na hili litatudai kusali kama vile yeye anavyotuombea aliye mkono wake wa kuume wa Mungu. Hivi hivyo na sisi ndio tunavyopata tusali ili tuyatambue yale yaliyo ya kweli, yaliyo ya Kristo, yaliyo ya kimungu. Ni mwanga wa kimungu, sio mwanga wa namna nyingine, au kitu ambacho ni cha kimungu, sio kitu ambacho ni cha namna nyingine, ambacho kwacho kitakuja kutufanya sisi nasi tuje kuipata hiyo furaha walioipata hao akina Petro, na hasa Petro baada ya kuona huo utukufu, katika maana kwamba ile safari yao ya kwenda mlimani kwa kweli ikawa sio tena ya kuchosha, bali ikawaletea furaha isiyo na mwisho. Wakataka wakae pale pale, jenga kibanda, moja cha Elia, moja cha Musa na moja chake yeye mwenyewe huyo Bwana ambaye ameuleta huo mwanga. Ni kwa sababu tu kile walichokiona au mwanga huo umeangazia kitu ambacho ni kweli cha kimungu na cha kuwakomboa na cha kuwaimarisha. Tunapenda tumuombe Mungu Baba Mwenyezi atuzidishie hiyo imani kwanza. Pamoja na imani hiyo atusaidie sisi tuweze kweli kuwa tayari sasa kuongozwa na huo mwanga ambao utakuja kutuelekeza kwa yale ambayo inabidi tuyachague yaliyo ya kimungu. Na hayo hayatoki kwa mwingine, ni Kristo mwenyewe huyo ambaye alijifunua kwa hao wafuasi wake watatu aliowapeleka huko mlimani. Ni huyo huyo anayejifunua kwetu vile vile. Tumchuchumie hilo la kumtafuta yeye katika haya ambayo tumeyataja, ambayo yanaimarisha vile vile imani yetu, lakini wakati ule ule yanatuonyesha kile ambacho ni cha ukweli cha kuja kutukomboa. Na kwa namna hiyo basi Kwaresima yetu itakuwa na faida na kweli itatusaidia ili kwamba tuje tubadilike nasi tuwe viumbe vipya na tuendelee na safari yetu hii ambayo inatupeleka sasa katika kuungana kamilifu na Mungu wetu huyo katika utukufu usio na mwisho. Na atakapobadilishwa na mwanga huo, basi nasi tutakuwa katika nafasi hiyo ya kuweza kuwabadilisha hata wengine, tukawaletea furaha kama Kristo mwenyewe alivyofanya, akaileta furaha kwa hao ambao walikuwa wanamtizama katika utukufu wake. Ndugu zangu, na waalikeni vile vile tunapomaliza tafakari yangu hii, tuwaombee maaskofu wote wa Tanzania ambao kuanzia kesho kutwa tutakuwa katika mafungo ya mwaka. Tusindikize kwa sala zenu na sisi tunavyowasindikiza vile vile katika sala tunapowaombea, ili tuweze kwa pamoja tuwe katika njia hiyo moja ambayo inatupeleka katika utukufu huo usio na mwisho. Tumsifu Yesu Kristo.